Bwana nilivyokukuta.
Nani we dada. We dada, hii sio michezo yangu.
Wewe naye, unajua mimi nakupenda.
Hii sio michezo yangu, eh?
Mimi nakupendaje? Wewe unajua.
Hi, unanipenda?
Kwani wewe hujui wewe kila siku mpaka uambiwe mtoto mzuri?
Sasa ngoja nikwambie, mbona wewe uko kinyume nyume na binadamu wanavyoenda? Kwani kawaida na kwa mimi nakupenda wewe, wewe ndio unanipenda mimi.
Wewe mapenzi sasa hivi hapo kama yaani mapenzi kawaida tu.
Wewe mbona king'ang'anizi hivyo?
Wewe mbona unakuwa hivyo kama mtoto bwana, kwanza nisubiri basi na wewe.
Ngoja kwa ngoja subiri bwana. Unataka kunibaka au?
So hivyo hujui kupenda.
Unataka kunibaka kwenye miti au?
Wewe ni bahati kupenda na mtu kama mimi.
Kupendwa vipi? Mimi sizungumzii swala la kupendwa. Ngoja bwana, ngoja.
Ngoja basi na wewe, mbona uko hivyo?
Ngoja. Watu watapita hapa bwana, mimi naheshimiana na watu.
Sasa watu unaogopa mtu upo na mpenzi wako unaogopa nini?
Mpenzi gani mimi bwana? Wewe, mimi sijawahi kuwa na mpenzi maeneo haya. Naheshimu watu. Naheshimu.
Hata mimi ndo mpenzi wako.
Kuna madada kibao hapa wazuri wazuri, mimi nawaheshimu, naona kama dada zangu.
Wewe na bwana, hebu acha kwa kama mtoto bwana, mimi unaniuzi.
Wewe
Hivi unajua kama mimi naumia sana.
unaumia wewe lini unaumia?
Mimi nakupenda wewe, kwani sana wewe kunielewa.
Mimi sasa sikupendi. Mimi wewe dada yangu. Haijalishi ukoje vipi, nani umejazia vipi, lakini wewe mimi dada yangu.
Hata mimi dada yako tumezaliwa wote.
Mimi nani kama yani kama umeniitia jambo hili, mimi naomba niondoke.
Subiri basi na wewe atakuwa kama mtoto mimi nisikilize.
Kama umenitia jambo hili, naomba dada yangu mimi niondoke, kwa sababu hapo utanijazia mvi hapa.
Sasa kwani unakumzidia nini, unaogopa nini?
Mchana wote wewe mwanamke gani unakuwa una upwiru mchana?
Hapana, tuona nani?
Una upwiru mchana.
Anatuona nani sasa?
Hata kama hatuoni sasa wewe joto lote kwani ukaona, kwa nini usiniite usiku?
Hata tunaongea, tuongee kwanza, tuongee.
Kwa nini usiniite usiku?
Hebu ongea kwanza kama na mpenzi wako vizuri, hebu kaa vizuri. Kwani unaogopa nini?
Sasa wewe sio mpenzi wangu, haya nakaa.
Sasa nisikilize. Kwa hiyo tena umenikubali ombi langu, muone alivyojibu. Na mbona wewe muoga?
Mimi ni muoga bwana. Mimi ushanipata brother Black. Yaani hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mimi binafsi sijawahi kumpenda mwanamke hata siku moja. Mwanamke yote hapa mtaani hapa mimi sitakagi kuharibu kwa sababu najijua mimi nina nuksi. Mimi naweza nikampenda mwanamke, nikamtaka mwanamke, alafu mwisho wa siku yule mwanamke akaja akabadilisha, ikaja kuonekana.
Wewe kelele wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia dadangu na kulazimisha mapenzi wewe?
Ndio brother.
We. Wewe unamsumbua dadangu wewe. Nimeshazipata taarifa zako. Unamsumbua dadangu. Haiwezekani mwanamke wa Kitanzania akulazimishe mapenzi. Yaani mwanamke tu atoke huko from nowhere akulazimishe mapenzi wewe. Kwa kitu gani ulicho nacho wewe? Dadangu mimi najua yule anajiheshimu vizuri. Sasa sikia. Mimi nina ushahidi wewe unamlazimisha dadangu mapenzi.
Huo ushahidi huo brother, hebu mfuatilie vizuri bwana huo ushahidi bwana. Mimi kabisa wewe unadhani ninapokuwa disable unadhani mimi nimetunga story au nani? Mimi kwanza sio msanii. Mimi sio msanii, sijawahi kuigiza, sijawahi kuimba. Mimi kazi zangu, shughuli zangu zingine. Muda mwingine nafuataga mkaa huko, ukiniangalia rangi yangu na mkaa tofauti, lakini naufuatilia mkaa
Sasa sikia. Sikia. Hapa nataka unithibitishie kitu hiki kimoja.
Na bro umefanana na mkaa. Na
Nataka unithibitishie kitu kimoja. Nataka kujua ukweli kati ya dada yangu mimi na wewe, ni yupi anamlazimisha mwenzie mapenzi?
Hapo unajua kaka, unajua siku, yani katika siku ambayo umeongea point, yani leo ndo tumeonana ndo kwa mara ya kwanza, lakini katika siku ambayo umeongea point, yani leo ndo umeongea point. Yani hiyo sasa ndo tunachotakiwa sisi kufanya kama wanaume. Wewe brother, nipe tano.
Sasa mfanya kitu kimoja kama hicho.
Kaka.
Endapo nitajua ni wewe, I say, usije ukanichukulia poa. Hii sura ya kazi bro.
Brother. Naona.
Hii sura ya kazi bro.
Unaonekana kabisa wewe kama ulikuwa suma na jeshi wewe. Ulikuwa mkuu wa walinzi katika walinzi na mbwa na mifugo mingine.
Niangalie vizuri bro.
Na kuona nimekuona, nimekufuatilia.
Nikalili.
Una rangi hizi, una rangi nyekundu na rangi nyeusi. Rangi nyekundu inakaa kwenye macho afu nyeusi ndio imetapakaa mwili mzima.
Fanya hilo ndio nakwambia bro. Nikirudi nataka udhibitisho.
Sawa. Bwana. Sasa huyu dada yake, yani huyu ndo kaka yake huyu mwanamke. Mbona hawaendani? Kaka kama unavyomuona vile. Nadhani mmemuona. Dada ndo yule kama mlivyomuona. Wanaendana kweli jamani?
Mweke ni comment yenu chini.
Kwa sababu unafanyaje? Na basi acha uoga.
Mimi hapa uliniambia kwamba unatafuta guest. Unatafuta guest, alafu wewe utatangulia afu mimi nitakuja, si ndio? Sasa hapa wapi?
Bwana, mimi mwenzako ya gesi nimetafuta nimekosa.
Hela guest umekosa? Wow. Hela guest umekosa. Imekuwa afadhali. Maana mimi nilikuwa ninawaza hapa. Naanzaje? Na zigo kama hilo. Hey, wow.
Wewe leo usiwe kama mtoto bwana.
Nini?
Si ndio maana nimekuleta hapa, kama tumekosa hela gesi kwani msi utaenda kuniulia hata humu ndani.
Humu ndani?
Ndio.
Kwenye lijumba bovu?
Wewe na jumba bovu, ilikuwa jumba bovu.
Wewe mwanamke kweli muuni wewe. Yaani mimi nilijua si unanipeleka kwenye jumba bovu ili hapo tukafanyaje?
Wewe mbona uko hivyo?
Mimi niko hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo ninapotaka ndo nitakuwa hivyo hivyo. Lakini sio kwenye jumba bovu.
Bwana.
Wewe ushasema la gesi una, au sio? Mimi nikaona afadhali. Wewe unaniambia sasa tena tuingie kwenye jumba bovu.
Hebu nisikize, hebu kuwa mpole kwanza.
Likituangukia.
Kwani siku nyingine si tutaenda huko gesti?
Kuna laana ujue.
Gesti tutaenda siku nyingine.
Kwa hiyo tuingie kwenye jumba mbovu. Mimi naogopa bwana. Mimi bwana, mimi hujanishauri bwana.
Wewe unaogopa nini bwana? Alafu mimi mwenzako mimi mtu wake wetu mwenyewe nani?
Wewe unataka kuleta mambo ya Adamu na Hawa wewe. Unataka kuleta mambo ya kula tunda, kula tunda, kula tunda, mwisho wa siku mimi nakula tunda na tunda tena.
Acha bwana uoga.
After na kwa mambo mengine.
Hebu ngoja kwanza, hebu nisikilize kwanza. Mimi mwenzako mwanaume kulegelea hivyo sipendi, kama ninapenda mwanaume anishike.
Sasa sio watu weupe ndo tulivyo, walaini walaini.
Nishike bwana.
Tunakuwa laini wenyewe. Hata ukinifanya hivi na kwenda nikirudi hivi ndo tulivyo wenyewe.
Sasa basi ndio nishike.
Kwa hiyo nataka nikushike nikupeleke huko ndani.
Si ushakubali au bado umekataa? Hapa anakuona nani wewe?
Hamna anayeniona, lakini kuna mtu kama namuona au anatutafuta hivi, unajua
Nani tatafuta huku nilipokuleta mimi mchaka huku? Hamna hata nyumba. Wala hamna.
Basi sawa twende. Kwa hiyo nataka nikushike hivi.
Mimi sitaki mtu ani.
Nikamate hivi. Ndio nikupeleke huko kukuua. Wewe mtoto unapenda kuuliwa wewe.
Twende bwana.
We. Oh. Kimeni basi. Kinaendelea nini?
Kama nilivyokuelezea ndugu yangu, huyu ndo alikuwa analazimisha eti tuingie kwenye jumba bovu ili hapa eti.
Huyu. Wewe. Wewe.
So mimi.
Wewe. Uliniambiaje?
Yaani kama unavyoona hapa, umeona huyu dada yako muuni wewe. Hata kunitia kwenye jumba bovu, anataka mimi niwe chini afu yeye yuko juu.
Subutu. Nimekuona unamshika mkono unataka kumuingiza humu ndani wewe.
Mimi hapa.
Kumbe wewe ni mwongo eh?
Yeye huyu mimi ndo kaniambia vipi? Kaniambia hivi nimshike kwa nguvu ndo
Aliyemshika mkono mwenzie ni nani?
eti wewe alimshika mkono mwenzake nani?
Aka, so mimi wewe hapo.
Mimi ndo nakushika mkono wewe? Bwana, nisamehe bwana, brother, bwana. Nisamehe bwana. Bwana, niokoe basi. Niokoe bwana.
Kaka lakini unaona
Oya, jitu jeusi linaniua ujue.
Wewe, tulia.
ngoja kaka
Jitu jeusi
Tulia.
utapata kesi kaka,
linaniua ujue.
Tulia.
utapata kesi.
Oya, unamwona mtu mweusi huyu?
Tulia.